Uhali gani na karibu katika wasaa wa habari magazetini Alhamis ya Juni 6, 2024. Jina langu naitwa Manon na hii ni Wananchi TV. Karibu tuweze kuyaangazia magazeti ya leo. Habari zilizopewa kipaumbele katika magazeti ya leo Alhamis ya Juni 6, 2024. Kile kilichoandikwa na wahariri, kile kilichopewa nafasi ya kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Tukianza na gazeti la Tanzania Yetu, asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Dr. Mpango abainisha itapunguza kiwango cha upotevu wa maeneo ya nishati, maeneo ya misitu ambacho kimeongezeka kutoka hekta 372,816 mwaka 2019 hadi hekta 469,420 mwaka 2023 kutokana na kiwango cha matumizi ya kuni na mkaa. Habari zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu kwa siku ya leo. Wabangua korosho Mtwara walia mateso vumbi la makaa ya mawe ni habari inayopatikana katika gazeti la Tanzania Yetu kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Dr. Henga asafiri zaidi ya kilomita 1500 kumfuata aliyekuwa ngariba ukeketaji Tarime ni habari inayopatikana kwenye kurasa za mbele za gazeti hili la Tanzania Yetu. Lakini undani wa taarifa hii, chukua nakala yako ya Tanzania Yetu na angalia katika kurasa wa tatu, utakutana na undani wa taarifa hii. Gazeti la Tanzania Yetu pia lina habari ambayo imepewa kipaumbele kwenye kurasa wa mbele inayosema Makonda karibu Kili Fair 2024 kuchochea utalii mji wa Arusha. Rais Samia azungumze na Watanzania waishio Korea ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Tanzania Yetu Alhamis ya leo. Gazeti la Mwanahabari, Rais Samia azungumza na diaspora Watanzania waishio nchi ya Jamhuri ya Korea jijini Seoul. Ukurasa wa tano wa gazeti hili la Mwanahabari lina undani wa taarifa hii. Lakini bado tupo kwenye gazeti la Mwanahabari, lina habari inayosema ya kuwa makala CCM huwa inashinda kwa nguvu za wananchi, asema kauli ya Lissu kuwataka wananchi Iramba kutokubali CCM ishinde ni ya kutapatapa, kwani umeshaona kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia. Ni ukurasa wa tatu na undani wa habari hii. Lakini Tanzania Estonia kushirikiana mapinduzi ya kidijitali duniani ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwa siku ya leo. Chukua nakala yako ya Mwanahabari utakutana na undani wa habari hii. Tukiligeukia gazeti la Wamachinga, vita ya madaraka Chadema balaa, kila anayempinga Mbowe sasa kushughulikiwa kila kona ndani ya chama. Kamati kuu ya noa mapanga kwa MSIGWA, siku zake zinahesabika Chadema, mwenyewe avunja ukimya kuhusu hatima yake, CCM yamkaribisha. Habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, Alhamis ya leo. Gazeti la Nipashe, lori la ua watu 13 kwenye mteremko. Profesa Mkenda asema boom lililotoweka miezi 6 limerudi. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Makonda atumia waraka wa CAG kutumia kashfa kila halmashauri. Ni habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 19. Na kwa sasa twende tukayaangazie magazeti ya michezo kwa leo. Nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya? Tukianza na gazeti la Tanzania Leo michezo, milioni 537.5 kuongeza nguvu usajili Yanga ni bonus waliopewa na SportPesa. Ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo Sports. VAR kuanza kutumika msimu ujao ligi kuu. JKU yatetea ubingwa FA Cup Unguja. WAFCON 2024, AFCON 2025 njia panda kufanyika. Conte arashavu Napoli ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo Sports. De Bruyne naondoka Man City ni habari inayopatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo Sports. Gazeti la Mwana Sports, chuma kwa chuma, Simba ya mvuta kocha Mido wa ASEC, kosi bora Feitoto abeba saba Yanga. Ni habari ya hapa ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwana Sports kwa siku ya leo. Ishu ya Yanga Gamondi ipo hivi Mshabongo, habari inapatikana kwenye ukurasa. Mimi naitwa Manoni na huu ulikuwa ni wasaa mzuri ambao umetukutanisha pamoja katika wasaa wa habari magazetini kwa siku ya leo. Hadi wasaa mwingine, nikutakie majukumu mema Alhamis ya leo.